Utulivu maana yake hata ndani si utulivu hamna.
Ah, mambo yanakuwa yaendi.
Mambo hayaendi kwa ndo anaweza kasheke. Unaweza kujikuta umekufishana na mke wako chumbani, kumbe Simba kafungwa. Lakini Simba akiwa anapata matokeo mazuri, ndani burudani, mke wako anakuomba 10,000 unampa 20,000. Basi 10,000. Chukua na 20,000 mke wangu.
Kumbe Ateba kafanya jana.
Kumbe Ateba kafunga jana bonge moja la goli. Uwanja.
Bwana, jana mchezo umepigwa. Mchezo wa kirafiki Simba na KMC.
Jana mtu amechukua 4 o'clock. 4 o'clock.
Inaitwa?
4 o'clock. Leonel Ateba Mbida.
Eh.
Leonel Ateba Mbida. Mimi nawaambiaga watu, Ateba ni mmoja wa mastriker hatari sana. Pamoja na kwamba kuna nafasi nyingi ambazo watu huwa wanamhukumu anazozikosa anapokuwa kwenye eneo la zuri la umaliziaji, manake ile final finishing, lakini bado anabakia kuwa ni mchezaji ambaye ni hatari sana anapolikaribia lango. Na jana umeona KMC watoza ushuru hawa Kinondoni, watoto wa mkurugenzi wa Kinondoni wameenda Meja Jenerali Isamuhyo, wamechukua 4 o'clock safi.
Ah, walikipiga jana Samuel.
Leonel Ateba kapiga bao mbili, lakini Valentino Mashaka huyu kascore bonge moja la goli, lakini Edwin Charles Barua left footer kafunga goli bora sana. Ni katika maandalizi ya kuelekea mchezo wetu ya mbele inayofuata. Kwa lazima watu washtue nyama kidogo, wapate fitness. Kwa mechi fitness jana imewaingia wachezaji, na niseme tu kila anayekuja mbele ni halali yetu kaka.
Mbona mlikimbia?
Meja Jenerali Isamuhyo jana watu wameshuhudia burudani, japo ilikuwa ni ndo match, mechi ambayo ilikuwa hairuhusiwi mashabiki wengine kuingia. Na ndio maana sasa naanza kujiuliza, wale jamaa wana haki ya kukataa kucheza. Kaka, wale jamaa wana haki ya kukataa kucheza kaka.
Mimi si ndo mliandika barua hatuchezi.
Kaka, kwa Simba hii lazima vikao viitike.
Kwa nani aliandika barua?
Yaani kaka, kwa Simba hii vikao lazima vichezwe. Vikao lazima vifanyike. Unaona, baada ya Simba kutoa tamko moja, wenzetu wameendeleza maneno ya Singeli, wametoa matamko 8 na vikao 15
Mechi si yao.
na vikao
18.
18. Hii ina maana gani? Hawajiamini kwenye misimamo yao. Msimamo wa Simba ulikuwa ni huu. Kaandika kamaliza, afu kakaa pembeni. Ila wao wanaandika wanafuta. Ushaona wanafunzi kilaza kuna chumba cha mtihani. Anapohangaika na ufutio. Anaandika anafuta. Anaandika. Vipi? Unaelewa? Ukimwona mwanafunzi kilaza anaomba karatasi nyingi, mwangalie kwa makini. Huyu anaandika nini? Mtihani wenyewe hapa ni short notes. Umeshakwambia briefly explain, briefly explain. Unaelewa vizuri matatizo ya mmomonyoko wa ardhi. Unaelewa? Sasa unaomba karatasi 10, unaandika unafuta. Sasa mwanafunzi smart, huyu jamaa mbona maswali kinyume? Mbona haeleweki? Anaandika vinini huyu mtu? Ndio hao jamaa.
Sawa.
Matamko 8. Sisi tamko letu hili
Moja.
tumewashika pabaya.
Msimu huu.
Tumewashika pabaya. Na wanachokihofia Yanga Africa ni kuhofia kufungwa tu na Simba. Hicho tu ndicho kihofia. Na wala sio kupoteza ubingwa, wanahofia kufungwa tu na Simba basi.
Sawa.
Ndio hofu yao hiyo kubwa, sababu wao washaji mwambafai. Wao washaji nasibu kwamba wao wanaiweza kuifunga Simba kwa aina ya matokeo ya nyuma ambayo yamepita. Kwa hiyo this time around Simba alivyokuja amekuja kivingine. Wakachungulia wakaona hapa hatuchomoki. Tusiete timu uwanjani.
Sawa. Mbona? Dokta, mechi ambayo imepigwa haikuwa ni mechi ambayo imetangazwa, lakini kulingana na jinsi ambavyo Simba wamepost kwenye ukurasa wao wa YouTube kuonyesha highlights na magoli ilivyokuwa. Simba namba kubwa wachezaji haipo, waliopo ni wale ambao pengine tunategemea kuwaona mechi ya kesho kutwa dhidi ya Big Man. Nafikiri labda kipimo kilichotumika jana ni sahihi kwa Simba.
Yes, kuelekea mechi ya FA, manake CRDB Federation Cup, Simba kucheza na moja ya timu bora kwenye ligi kuu ambayo ni KMC ni jambo bora sana na ni kipimo sahihi cha kuelekea mchezo huo. KMC wako wanashiki ligi kuu. Hawa Big Man hawako ligi kuu. Maana yake kama unapata testi ya kukutana na timu kama KMC na ukaiadhibu kwenye maeneo mengi ya kiufundi ndani ya pitch, maana yake bila shaka utakuwa vizuri na kuna kitu umekigain kuelekea mchezo wako wa Big Man ambayo kimsingi haipo kwenye ramani ya NBC Premier League. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mwalimu Fadlu amekingamua Kuna kitu ambacho benchi la ufundi wameking'amua na wachezaji wamekipata, wamekigain kuelekea mchezo unaofuata huo wa CRDB Federation Cup ambao utakuwa siku ya Jumatano tarehe 27 pale KMC Complex. Kwa hiyo niseme tu Simba anakwenda kushinda huo mchezo kwa bao nyingi za kutosha na tutaingia robo finali tukiwasubiri wenzetu watakao qualify tupange nao nusu finali.
Itakuwa ni rahisi kiasi hicho?
Kabisa. Hii mechi ya kesho kutwa, hii mechi haina kikwazo na Simba.
Na kipengele.
Haina kikwazo kwa sababu Simba lazima atengeneze ushindi ili imsaidie kumboost kwenye mechi inayofuata CRDB ya kombe la shirikisho barani Afrika. Akishinda mechi ya tarehe 27 hana mechi mpaka tarehe 2 mwezi wa 4. Maana yake akishinda hii mechi ya tarehe 27 itampa boost nzuri sana kuandaa saikolojia ya wachezaji, kuwa na mental toughness nzuri, lakini pia kuandaa kimwili kuelekea mchezo unaofuata wa kimataifa.
Doko, wachezaji ambao wapo kwa sasa hivi tukiwaangalia ambao hawajaitwa national team, unahisi wanakidhi kabisa mahitaji yale ya moja kwa moja ya kuipambania nembo ya Simba?
Wachezaji waliopo sasa hivi ambao hawapo national team wanakizi mahitaji kabisa ya kupambania timu, na umeona mara kadhaa kuna baadhi ya michezo kama minne wale first 11 ambao tumewazoea sisi, kuna wengine walikuwa hawaanzishwi, unanielewa, na timu inapata matokeo. Kuna mechi ya Tabora ya hapa, mechi ya Fountain Gate ya hapa, kuna mechi ya Coast ya away, kuna michezo mingi ambao first 11 ya klabu ya Simba zaidi ya nusu wachezaji walikuwa nje na timu ikapata matokeo. Hii inakupa taswira na dira kwamba klabu ya Simba mwaka huu imejidhatiti kwenye eneo la idara ya usajili, imesajili wachezaji wazuri ambao wana viwango iko zaidi ya wana viwango sawa au zaidi kwenye kila idara ya wachezaji ambao inahudumu ndani ya uwanja. Kwa hiyo niseme tu wachezaji ambao hawajapata nafasi ya kuwa national team wanaweza kabisa kutuvusha hatua hii na kuingia hatua robo finali ya CRDB Federation Cup.
Kwa tuzungumzie kiwango cha Valentino Mashaka.
Mashaka ni mchezaji mzuri sana na very good enough. Umeona alitoka kwenye mashindano ya CHAN yale ya vijana, na alikuwa ndio top scorer kwa upande wa Tanzania. Alikuwa anafunga magoli ya hatari mpaka unasikia kuna scout mmoja alikuwa ametoka Kameruni na kuna mwingine alikuwa kutoka Ufaransa, akamwambia who is this guy? Ninahitaji kuonana na huyu kijana. Ni nani? Unaelewa vizuri. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba hata kama majicho ya mascout wengi wanaospy soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla wanamuona Valentino Mashaka ni mmoja wa wachezaji ambao ni potential. Maana yake ni he is good in finishing kwenye eneo lake la idara ya ushambuliaji. Ni mchezaji mzuri sana, isipokuwa labda hapo kwa sababu tu hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ndio maana hatumuoni anachokifanya. Lakini ni bonge moja ya mchezaji. Angalia hata ligi kuu, pamoja kwamba hajacheza mechi nyingi lakini bado ana goli 4.
Yeah.
Yaani hajacheza michezo mingi lakini bado kuna watu kawashinda magoli ambao wanaanza dakika 90 michezo,
Anamcheza michezo mitano ugenini.
kuna watu wanashinda magoli ambao wamecheza mechi nyingi na dakika nyingi ndani ya uwanja. Kwa hiyo Valentino Mashaka Simba bado tunaye na tetesi zilizopo anaendelea kubaki ndani ya klabu ya Simba kwa sababu is a potential guy ambaye tunaye. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri tunampenda, na kwa umri ambao yeye anao mzuri wa miaka 20 tutamuona miaka 18, unajua miaka 18. Kwa hiyo bado ana nafasi ya kufanya vitu vingi sana akiwa na klabu ya Simba na taifa kwa jumla. Yavumbue, je, uchafu wao na ubaya wao tuweke hadharani? Jibu ni hapana. Unaelewa? Ni mangapi ambayo Young Africa wameyafanya nchi hii? Wameikosea TFF, wameikosea bodi ya ligi, wamekosea mpira, wamekosea Tanzania. Ni mangapi? Yako mengi sana, ukianza kuhesabu hapa ni mpaka kesho. Lakini yote hayo tuyalete kipindi hiki, tuyakumbushie? Jibu ni hapana. Unaelewa?
Then yaje muda gani?
Yanga Afrika wanadai wamekosewa. Lakini nini kitu kifanyike? Ni hekima na busara pekee. Na ndiyo busara ilitumika kwa Mtume Muhammad.
Sio kama
Unaelewa? Busara itumika kwa Mtume. Sheria ya dini inasema ukizini unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Mimi ni Muislamu, alimuminu ayyuhalladhina amanu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu ambao mmeamini, nimewaletea dini iwe mwongozo wa maisha yenu. Nimewaletea Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu, kiwe uongofu wa maisha yenu. Ukizini kwa dini yetu sisi, unatakiwa upigwe mawe mpaka ufe. Je, wewe hujawahi kuzini? Je, tukupige mawe mpaka ufe? Unanielewa vizuri? Ukiiba, sheria yetu ya dini ya Kiislamu inavyosema sheria, kumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu ni sheria, hayapindishwi wala kubadilishwa. Ukiiba unatakiwa ukatwe mkono. Tafuta shehe yote yule anayejua dini atakwambia, anakuambia mimi. Ukiiba unatakiwa ukatwe mkono. Je, tungewakata mikono watu wangapi leo hii? Watu wote wamekuwa vilema.
sasa kuacha sikukaidi maagizo ya Mungu.
Unaona vizuri? Kwa hiyo hekima inasema tufanye toba ya kweli na kila siku tuombe toba ya kujisafisha na madhambi. Kwa hata Yanga hao sio wasafi. Wanavyoshtumu bodi ya ligi ya TFF sio wasafi, hata wao sio Hekima na busara inapaswa kutumika duniani. Hakuna kanuni ya kwanza kama hekima na busara. Nani ametengeneza kanuni? Kanuni zimetengenezwa na mwanadamu. Mwanadamu huyu angekuwa hana busara wala hekima, asingeunda kanuni. Kanuni zimetengenezwa na watu, hazijashuka mbinguni. Wasingekuwa na hekima na busara, wasingeunda kanuni. Unaposema tutumie kanuni, tuziache busara na hekima, maana yake yule alitengeneza kanuni humkubali, unamkubali yule, yani unakubali kanuni, unakubali kitu ambacho kimetengenezwa na yule ambaye amekitengeneza, ila yule ambaye ametengeneza humkubali.
Tuona shauri
Sio, nenda vizuri.